Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante Baba kwa ajili ya siku njema ambayo umetupa. Baba, tunapoenda kushirikana neno lako, hebu tufungue masikio yetu ya ndani ili tukaweze kusikia na kuelewa kutoka kwako, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Luka chapter number 5 from verse 4 to 6. Nitasoma. Na alipokwisha kunena akamwambia Simoni, twende mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Sasa ni wakati Yesu Kristo alipokuwa anaendelea kueneza Injili. Asubuhi na mapema akarauka, akaenda mpaka ufuoni, akawapata wana wa Zebedayo ama Simoni Petro na wenzake ya kuwa walikuwa wametoka kufanya uvuvi. Na usiku kucha, Biblia inasema usiku kucha hawakupata samaki yoyote, ama hawakupata hata kitoweo. Hakuna samaki walipata usiku kucha. Sasa Yesu asubuhi alipokwenda hapo, akawaambia kwanza waingie katika nyavu, I mean katika hiyo dau ama boti, waende maeneo fulani, Yesu aende akaeneze Injili ama akafundishe mikutano. Simoni Petro wakafanya hivyo. Baada ya kuwa sasa hii mikutano ni kama ilikuwa imeisha ama pengine kulikuwa na nini inaendelea, Yesu akawaambia twendeni sasa mpaka kilindini mkashushe nyavu. Sasa Simoni Petro akamwambia Yesu ya kuwa tumekesha usiku kucha na tusipate hata kitoweo, lakini kwa sababu ya neno lako ewe Yesu, wacha tufanye hivyo. Na walipofanya hivyo, walivua samaki wengi mpaka zile nyavu zikaanza kukatika. Na Biblia inaendelea kuongea hapo chini ya kuwa wakaita wenzi wao waje wasaidiane. Ona, wacha tujifunze kitu katika hili neno. Baraka zetu, wengi wetu tunafanya mambo bila Yesu. Uko huko hivyo ulivyo, hivyo ulivyo na huo masikini wako ni kwa sababu hujamwita Yesu ama hujataka kutembea na Yesu katika maisha yako. Ona Simoni Petro ama ona Simoni yule mvuvi, walipoenda usiku kucha kuvua samaki, asubuhi hata walipatikana wanaosha nyavu, kwa sababu hakuna kitu chochote ambacho wamepata. Hakuna, usiku kucha. Mpaka wanamwambia Yesu, sisi tumekuwa huko usiku kucha na hatukupata neno lolote. Sasa hayo maisha yenye unaishi, unaishi kwa sababu ya kuwa hutaki kutembea na Yesu. Yaani hata kama pengine mguu mmoja uko huku uko huku, Biblia inasema watu vuguvugu hawatakikani. Unaanza kusema mimi natembea na Yesu na mimi ni Mkristo, lakini je, umeangalia matendo yako venye yanakuwa? Biblia inasema walipoambiwa na Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa katika kile chombo, walipoambiwa na Yesu, tupeni nyavu, twendeni mpaka kilindini, yaani twendeni mpaka deep sea, tukatupe nyavu huko. Na ile nyavu iliporushwa mara moja, wao wamekesha usiku mzima, lakini Yesu akawaambia tupeni nyavu, wakatupa tu once. Biblia inasema walipata samaki wengi mpaka sasa nyavu zikaanza kukatika.
Wakawapungia mkono wenzao waje wasaidiane, wakajaza pia mpaka zile mashua zao zikaanza kuzama. Ukiwa na Yesu Kristo, huo maskini utakuondoka ama utakuondokea huo maskini, mpaka utaanza kugawanya utajiri wako kwa wengine. Kuna watu ambao wamebarikiwa, na kwa sababu kubarikiwa kwao ni kwa kuwa wanatembea na Yesu kila wakati. Kina Simoni Petro wao walienda huko usiku kucha peke yao bila Yesu Kristo. Outcome yao ni kuwa walitoka huko na usingizi, hawakupata hata kitoweo chochote. Na pia ujue pengine hiyo ni kama ni daily income ya kwao. Sasa ujue pengine the following day ni kuwa watu wao watalala, watashinda njaa ama watalala njaa. Kwa sababu gani? Hawakupata kitu chochote huko. Ona yale matatizo ambao uko nayo ni kwa sababu hujaamua kutembea na Yesu. Yale matatizo ambayo yanakukumba, jibu liko, lakini wewe hilo jibu unasema wacha nikanyage huku na huku. Ona, tembea na Yesu, mtegemee Yesu. Wacha hii kukanyaga mguu huku na huku. Kiswahili inasema utapasuka msamba. Sijui msamba ni nini, lakini utapasuka msamba wa kimaisha, wa kispirit. Ona wanaotembea na Yesu kiukamilifu, ona walivyobarikiwa. Mpaka wengine wamegeuzwa majina, ati wanaitwa devil worshippers kwa sababu Mungu amewabariki. Ona ile kushusha nyavu tu walipokuwa na Yesu Kristo. Waliposhusha nyavu wakiwa na Yesu Kristo, ule mrusho mmoja ama kule kurusha mara moja kwa hiyo nyavu, Biblia inasema walipata samaki wengi mpaka wakashindwa, wakaita wenzi wao waje wasaidiane pia, wakajaza mpaka zile mashua zao zikaanza kuzama. Ona, magonjwa ulio nayo tiba iko. Hii kutegemea mara umeenda kwa waganga, mara sijui umeenda kwa muombaji, sasa hata ueleweki. Yaani umeenda gizani, mara uko nuruni, hata ueleweki uko vipi. Lakini tembea nuruni, tembea na Yesu Kristo, maana Yesu Kristo yeye ndio nuru ya ulimwengu. Wacha kutembea gizani, utaanguka kwa shimo. Kina Simoni Petro usiku kucha, usiku ni nini? Ni giza. Usiku kucha wamekuwa huko na hawakupata lolote. Ona, mtegemee Yesu, tembea na Yesu katika hicho chombo chako cha maisha, tembea na Yesu. Hayo magonjwa yatakuepuka, huo maskini hata utafanya kusikia kwa wengine, maana utabarikiwa mpaka uite wengine waje mshirikiane na kwa ajili ya baraka zako. Sikia, mi tu acha nikwambie kitu moja. Ukitembea na Yesu, I'm a living testimony. Ukitembea na Yesu, hakuna kitu kitakachopungua katika maisha yako. Hakuna jambo lolote ambalo litapungua katika maisha yako. Fanya hivi, tembea na Yesu tu. Ona kina Simoni Petro venye alifanya. Yaani 12 hours wako baharini, wanapigwa na upepo, mawimbi, kila kitu huko, na hawakutoka hata na jambo lolote, hawakutoka hata na kaomena. Lakini hapa Yesu amekuja ameingia ndani ya mashua yao na akawaambia, "Shusheni nyavu." Simoni yeye akaanza kunarrate ama akaanza kumwambia Yesu, "Najua sisi tumekesha huko siku kucha na hatukupata kitu yoyote." Venye wewe unajaribu kunarrate hali zako. Oh, nimeenda kwa waombaji, oh, nimeenda hivi. Umeenda huko, lakini wajua wewe kama wewe ndo Mungu anakujua wewe kama wewe, si mwombaji anakujua wewe kama wewe, ni Mungu anakujua wewe kama wewe. Hii kusema nimeenda kwa mwombaji fulani, nimeenda kwa mtu fulani, nimeenda kwa nani, sijui padri fulani, bishop fulani, haisaidii. Unamjua vipi huyu Mungu wewe katika maisha yako? Unamwamini vipi? Ukimwamini kwa makuu, atakufanyia makuu. Lakini kama wewe imani yako inakwambia nikienda kwa yule babu kule, yule mganga atanisaidia. Kesho unasema nikienda kwa yule bishop fulani ama yule mwombaji fulani atanisaidia. Ona, Biblia inasema watu wa vuguvugu watatapikwa, na Mungu ni Mungu mwenye wivu. Haiwezi kuwa leo hii wewe ni mke wa fulani, the same hiyo hiyo, yani uko na waume tofauti tofauti, ama uko na wake. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kama wewe uko kwa Mungu, wacha ukuwe kwa Mungu, uangalie hali atakayokunasua ama uangalie baraka zake. Lakini wewe mguu uko huku, mguu uko huku, wacha kujidanganya. Ona, mtegemee Yesu ama tembea na Yesu katika maisha yako. Na ukitembea na Yesu katika maisha yako, zile baraka zenye ambazo utazipata utagawanya na wengine. Wacha wakupee majina, lakini wewe unajua hizi baraka zimetokana na YESU KRISTO. Ona, mwamini Mungu katika maisha yako. Tembea na Yesu katika maisha yako. Mkubali YESU KRISTO katika maisha yako. Wacha tuombe. Asante Mungu wa mbinguni, kwa jina la YESU KRISTO tuko mbele zako masaa haya. Tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Wacha neno hili likaweze kutembea nasi kila wakati, likaweze kuwa